Ni pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametaja maajabu 6 ya miezi 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Serikali inaendelea na majadiliano na mwekezaji wa mradi wa Mchuchuma na Linganga. Na bunge nchini Brazil limeunga mkono hoja ya mashtaka ya jinai dhidi ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dodoma. Imeelezwa kuwa majadiliano baina ya timu ya majadiliano ya serikali na mwekezaji wa mradi wa Mchuchuma na Linganga inaendelea ili mradi huo uanze uzalishaji na kuiletea nchi manufaa ikiwemo upatikanaji wa ajira na kuongeza pato la taifa. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo wakati akiwasilisha taarifa ya hali ya sasa katika mradi wa Mchuchuma na Linganga kwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Profesa Mkumbo amesema lengo la mradi huo ni kufanikisha kuanzisha mgodi wa makaa ya mawe wa Mchuchuma, kuanzisha kituo cha kufua umeme wa megawati 600, kuanzisha kiwanda cha uzalishaji chuma pamoja na kuanzisha mgodi wa chuma Linganga. Naye kaimu mkurugenzi wa Shirika la Taifa la Maendeleo Robi Sanitima amesema mradi wa makaa ya mawe ya Mchuchuma na chuma la Linganga utanufaisha taifa kwa kuzalisha ajira za moja kwa moja kwa watu 6,414 pamoja na ajira za muda mfupi zipatazo 20,000. Pia utasaidia nchi kupunguza uagizaji wa bidhaa za chuma kutoka nje ya nchi. Mradi unaotarajiwa kuzalisha megawati 350 kwenye gridi ya taifa, hivyo kupunguza tatizo la mgao wa umeme. Kilimanjaro. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro ACP Simon Maigo amezindua rasmi wiki ya usalama barabarani mkoani humo, ikiwa ni mwanzo wa ukaguzi wa vyombo vyote vya moto. Akizungumza baada ya zoezi, Kamanda Maigo amesema wamiliki wote wa magari wahakikishe wamekaguliwa kabla ya kuingia barabarani na kupewa stika maalum ya nenda kwa usalama barabarani. Kauli ya ACP Maigo imekuja huku kukiwa na ongezeko la matukio ya ajali za barabarani katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, ajali ambazo zinasababisha vifo na majeruhi kadhaa. Lindi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametaja vipaumbele 6 vya utekelezaji vilivyofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miezi 6 tangu aingie madarakani, na tayari wameonyesha dira na nia thabiti katika kuwaletea maendeleo ya Tanzania. Waziri Mkuu amesema katika kipindi kifupi Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi ambazo zimekwenda moja kwa moja katika kutekeleza miradi hiyo ikiwemo afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara, nishati na rasilimali watu. Waziri Mkuu amesema haya wakati akizungumza na wananchi baada ya kukagua na kushiriki ujenzi wa kituo kipya cha afya kinachojengwa katikati ya vijiji vya Mvuleni na Kijiweni kwenye jimbo la Machinga mkoani Lindi.
Nije niwaambie kwamba serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na yeye haitamwacha Mtanzania bila kumhudumia, haitawaacha wanamnyangara bila kuwahudumia. Amenituma kuja kusikia wataalamu wanataka shilingi ngapi, pesa ije ijenge daraja hili watu wakaone mjusi huko. Mtapata majibu na mbunge atakuja kuwa wa kwanza kuwaambia nini cha kufanya, hatua gani tumeifikia ili daraja hili liweze kuunganisha. Watu wanataka kujua alikotoka, watu wangependa kuja kupiga picha alipotokea mjusi. Lazima tuharakishe hapa ili watu wapite eneo hilo, iwe ni fursa ya wanakata Mipingo, iwe ni fursa ya wanajimbo la Mchinga, iwe ni fursa ya wanawilaya Lindi na mkoa mzima wa Lindi. Tunalibeba hili kama jambo muhimu.
Singida. Mamia ya waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Singida wamekusanyika katika mtaa wa Kipungua mkoani Singida kuaga mwili wa mtoto Johnson Steven aliyegongwa na gari ya msafara wa Benki Kuu jana katika barabara ya Dodoma Singida. Shughuli za kuaga mwili huu imefanyika katika mtaa wa Kipungua na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa wilaya na mkoa, ambapo mara baada ya mwili huo kuagwa umesafirishwa kwa gharama za serikali hadi kijiji cha Kijota ambapo mazishi yamefanyika. Akizungumza wakati wa shughuli za kuaga mwili huo, mkuu wa mkoa wa Singida Bi Bintin Mahenge kwa masikitiko makubwa amewahakikishia waombolezaji kwamba Aliyesababisha kifo cha mtoto huyo atashughulikiwa barabara pasi na kupandisha sheria. Mchungaji Joseph Manyigda wa kanisa KKKT ushirika wa Emmanuel Singida amewahimiza waombolezaji kuwa wavumilivu na kuweka kando jazba katika kipindi hiki kigumu. Morogoro. Wananchi wa kitongoji cha Mikoroshini kata ya Minepa eneo la Iluma wilayani Ulanga mkoani Morogoro waiomba serikali kudhibiti kikundi cha watu wanaojiita Gigambo Vipalu ambao wanafanya uvamizi katika makazi ya wananchi na kufanya uharibifu ikiwa ni pamoja na kuwapiga, kuwapora kisha kuchoma nyumba zao. Akizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wamesema vilapu wamekuwa wakiwavamia usiku kisha kuanza kuwapiga huku wakijifanya ni askari wa wanyamapori. Wananchi hao wamesema kufuatia kazi ya hiyo wametoa taarifa kwa baadhi ya viongozi akiwemo diwani, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ya kudhibiti kikundi hicho kinachojulikana kwa jina la Vilapu. Kufuatia sakata hilo, tumemtafuta mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Hashem, ambapo amethibitisha kuwepo kwa matukio ya wananchi wanaoishi maeneo ya Iluma kuharibiwa mali zao ikiwa ni pamoja na kupigwa na vilapu. Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Ulanga Abraham Mwakwila wataka watu wanaofanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa wananchi hao kuacha mara moja, huku akiahidi kulifanyia upelelezi wa kina jambo hilo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Rio de Janeiro. Maseneta nchini Brazil wamepiga kura kuunga mkono mashtaka ya jinai dhidi ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro. Jopo la maseneta linaloundwa na bunge la nchi hiyo limemkuta Bwana Bolsonaro kuwa na hatia ya kushtakiwa kwa makosa ya ukatili dhidi ya binadamu. Baadhi ya makosa anayokabiliwa nayo kiongozi huyo ni pamoja na kuruhusu kutokea kwa vifo vya takriban watu 600,000 ambao wamefariki kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Bunge linalomtuhumu kiongozi huyo kwa kutochukua hatua stahiki kuzuia vifo hivyo, hasa namna inavyoshughulikia mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Senator Antony Blinken amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya mpito iliyopinduliwa nchini Sudan Abdallah Hamdok. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema imeridhishwa na hatua ya kuachiwa kwa Bwana Hamdok ambaye yeye na viongozi kadhaa walishikiliwa na vikosi vya jeshi kabla ya kuachiliwa. Mazungumzo baina ya Bwana Blinken na Bwana Hamdok yamefanyika huku maandamano ya kupingwa kuangushwa kwa utawala huo yakiendelea kwa siku tatu mfululizo. London. Malkia Elizabeth wa Uingereza huenda asihudhurie mkutano wa mazingira maarufu kama COP26 utakaofanyika mji mkuu wa Scotland, Glasgow. Hatua ya Malkia Elizabeth kutohudhuria mkutano huo inatokana na ushauri aliopewa na jopo lake la madaktari ambao wameshauri kiongozi huyo apate muda wa kutosha wa kupumzika. Kiongozi huyo ambaye sasa anatimiza umri wa miaka 95 hivi karibuni alifanyiwa vipimo vya uchunguzi wa afya yake muda mfupi baada ya kusitisha ziara ya kutembelea Ireland ya Kaskazini. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakuja hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.